Ujambo msikilizaji, na karibu kwa kipindi chetu cha siku ya leo. Ningependa kuchukua nafasi hii tukaweze kuzungumza juu ya a healed heart ama moyo ambao umepona. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi 147 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba huwaponya waliopondeka moyo na kusiganga jeraha zote. Baba, katika jina la Yesu Mfalme, na kushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Naliinua jina lako na kusema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ananisikiliza siku ya leo. Naomba kwamba ukaweze kumbariki na ukaweze kumponya kutokana na majeraha yote ama kutokana na mambo yote ambayo yanamsumbua katika moyo wake, ili akaweze kuponya kupitia kwa neno lako. Nasema asante kwa sababu ya wakati huu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo msikilizaji, nataka kukaribisha katika kipindi chetu, na wakati wa vipindi ambavyo vimeweza kupita tulikuwa tunazungumzia juu ya jinsi ya kuachilia vitu vikaweza kutoka katika maisha yetu. Tukaongea juu ya mambo kama vile kuwa na uchungu, kuwa na mambo tofauti ambayo yanaweza kuwa yanakusumbua. Siku ya leo ningependa tukaweze kuangalia juu ya a healed heart. Na tunapozungumzia juu ya a healed heart, is a heart that is free from any oppression or evil mind. Kwa hivyo unapokuwa na moyo ambao umeweza kupona, inamaanisha kwamba umepona kwa undani na huna kitu chochote. Ndio maana you are free. Yaani huna chochote ambacho kinaweza kuwa kinakusumbua ama chochote kinaweza kuwa kinaleta madhara juu ya maisha yako. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa tukaweze kuzungumzia ili tukaweze kuona ya kwamba lazima Mungu akaweze kuwa part and parcel of our lives wakati tunapotaka kuponya mioyo zetu na kuwa watu ambao tuko sawa. Kwa hivyo also when we talk about a healed heart is that the heart is we are taught to guard our hearts. So kuna kitu kingine ambacho tunataka kufanya ni kwamba tunatakana kulinda sana moyo wetu. Na moyo una mambo mengi. Moyo unaweza kusababisha mtu awe na kasoro katika maisha yake. Kwa sababu hata Biblia inatuambia kwamba tulinde sana vitu vyote na tulinde mioyo zetu. Na Biblia inasema ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mjanja sana. Yaani kumaanisha kwamba kutokana na moyo watu wanazungumza hata maneno. Ndio maana tunasema ya kwamba a healed heart is free from any oppression or any evil mind. Kama una jambo lolote baya katika maisha yako, moyo wako waweza kuwa haujapona. Moyo wako unaweza kuwa uko na madhara mbalimbali, uko na mambo ambayo yanafanya ili wewe usiweze kupona, usiweze kuitikia wito wa Bwana. Na kama umemkubali Kristo na Kristo amekuwa kimbilio katika maisha yako, lazima kwanza ukatafute mbinu mwafaka ya kuweza kuponya moyo wako. Huenda wakati ninapozungumzia hivi, pengine moyo wako umeweza kujeruhiwa, pengine moyo wako umeweza kupata madhara mbalimbali. Now, your heart is not free because it is oppressed and is having evil mind. Uko na mawazo mabaya, uko na mambo ambayo unafikiria ambayo huenda yakawa sio mazuri. Na kwa hivyo it is an opportunity ambayo tunatumia so that we can change our mind and we can think about what God is doing in our lives. Na hapa ndipo tunaona ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 147:3 inasema kwamba huwaponya waliopondeka moyo na kusiganga jeraha zote. Naam, tunapozungumza hapa tunazungumzia juu ya Mungu wetu ambaye ni mponyaji. Ya kwamba kuna watu ambao mioyo zao zimeweza kubondeka. Kuna watu ambao mioyo zao zimeweza kupata majeraha. Na kwa hivyo hapa ndipo Biblia inataka kusema ya kwamba huwaponya waliopondeka moyo na kusiganga jeraha zote. Kwa sababu ya mambo umepitia, umeweza kupata majeraha katika maisha yako. Kwa sababu ya mambo ambayo umepitia, umeweza kupata vitu ambavyo vinaweza kusababisha ukose kuelewa kila ambacho Kristo anataka katika maisha yako. Na kwa hivyo umekaa ukiwa ukisononeka, ukiwa unajiuliza ya kwamba ni vipi ambavyo utaweza kufaulu katika maisha yako ama katika jambo lolote ambalo unapitia. Siku ya leo nataka kuzungumza na yule mtu ambaye moyo wake umeweza kuchafuka.
Moyo wake umeweza kupondeka, umeweza kupata majeraha, na kwa hivyo unahitaji Kristo katika maisha yako ili Kristo akanene pamoja nawe, akanene pamoja na jamii yako, akanene pamoja na kazi yako na vitu vyote ambavyo unafanya. Because sometimes if we don't involve God, then inaweza kutufikisha kiwango ambacho kinaweza kuwa kigumu sana katika maisha yetu. So we are taught to guard our heart. Kwa hivyo kitu ambacho cha muhimu sana ambacho tunataka kujua ni kwamba lazima tukaweze kujifunza jinsi ya kulinda mioyo zetu. Kwa sababu usipoulinda moyo, kwa sababu moyo ni chanzo cha shida zote, ni chanzo cha furaha. Mtu ambaye amebondeka ndani ya moyo wake, yale yanayotoka yanaweza kuwa magumu. Out of the heart, the mind speaks, the mouth speaks. Mawazo unayoyawaza unayatoa katika moyo wako, na maneno unayoyanena yanatoka katika moyo wako. So kabla mtu hajanena jambo, sometimes mtu anaweza kuwa pengine kuna kitu akichokozwa. Ukimchokoza mtu alafu aanze kuzungumza, atazungumza yale yaliyo katika moyo wake. Na hapo ndipo utaanza kujua ni jambo lipi ama swala lipi ambalo lilikuwa linasumbua huyu mtu na ni vipi ambavyo linaweza kutatuliwa. Kwa hivyo kumaanisha kwamba in the heart tumeweza kuweka kama store ambayo imeweka mambo mengi, na kwa hivyo kuna mambo ambayo tumeweka lakini yamefanya tumeweza kupondeka, yameweza kufanya tunatembea tukiwa hatuna uhakika kuhusu maisha yetu, kuhusu jamii zetu, kuhusu mambo yote ambayo tunapitia. But our God wants us now to start thinking differently, ya kwamba our heart can be healed. Twaweza kuponya mioyo zetu kutokana na nguvu za kiibilisi, kutokana na majeraha, kutokana na mambo yote ambayo tumeweza kuyapitia sisi kama wanadamu. Na kwa hivyo the heart is an important organ of the body. Yaani kumaanisha kwamba tunapozungumzia juu ya moyo, is the heartbeat of the body. Kwa hivyo for the functioning of the body tuna function because of the heart. So the heart is also physically important and spiritually important. It portrays the image in the spiritual world, in the mental world. Kwa sababu if your heart stops pumping, then you will not be alive today. Kwa hivyo unaishi kwa sababu ya moyo. Na moyo ukisimama na usipofanya kazi, basi roho yako itakuwa imezimia. Ndio maana nazungumza juu ya moyo ambao umepona. Kama kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha ukaweze kuwa mgonjwa, vinaweza kusababisha ukaweza kufikiria vibaya na vinaweza kuingia mpaka vifike ndani ya moyo wako, unaweza kupata majeraha mengi sana. So ni vizuri tukaweze kujua, because the Bible in English said he healed the broken in heart and binded up their wounds. Kwa hivyo wounds ama jeraha ambazo tuko nazo, ikiwa wewe ni mgonjwa na pengine umepata jeraha fulani, waweza kuwa umepata ajali, na unapoenda ili ukaweze kuona ni kitu gani ambacho unaweza kufanya, unapata kwamba unaweza tu kusafirishwa, unaweza tu kufika hospitali na hospitali ikaweze kukusaidia ili ukaweze kuwekwa vitu kama bandage, usaidiwe, wakaweze kufanyia first aid ili damu ikaweze kutoka, ili isiweze kusambaa, ama kwa sababu ikienda itakusababishia madhara. Vile vile moyo wetu ukijeruhiwa is like a wound, na kwa hivyo unahitaji daktari akaweze kushughulikia. And one way ambayo daktari anashughulikia is through the word of God. That sometimes we have so very many complications in our lives. We have complications in our families. We have complications in our place of work. Kwa hivyo unatembea ukiwa una majeraha ndani ya moyo wako, majeraha ndani ya vitu vyote ambavyo unafanya. So you find that it becomes very much difficult wewe kuweza kujua ama kuelewa yale mambo ambayo yanaendelea. But our God wants us to start thinking about this, to start praying, to start making meditation about what is happening. Kwa hivyo ni vizuri sana tunapoungana hapa ukaweza kujua kwamba for our heart is to be healed, we need God in our lives. Kama tunataka mioyo zetu zikaweze kuponya, kwa hivyo tunahitaji Mungu katika maisha yetu. For our heart to be healed, we need Jesus in our lives, we need God in our lives. Wengi pengine mmekuwa na mambo yameweza kuwasumbua, Mmekataa to let it go. Nilihubiri juu ya let it go, mmekataa because you have a lot of bitterness, because you are angry, uko na hasira nyingi. But I want you to start understanding that if you let it go, then your heart will be healed. And the process of healing is that it is going to help you learn how to forgive. Forgiveness is very, very important. Na tutakuwa tunaangalia hivi karibuni kuhusu forgiveness so that we can see what are some of the things that happens when you forgive. Kwa sababu hapa, if your heart is not healed, then your heart is not ready to forgive. Your heart is not ready to listen to or to let it go. If it is bitterness, if it is anger, if it is powers of darkness, if it is witchcraft, you don't want to let it go. You want to still remain in that field. But if you let it go, then you are healed. Kwa hivyo ni muhimu sana ya kwamba katika mawasiliano yetu sisi kama wana wa Mungu, lazima tukaweze kujifunza ya kwamba we need to heal our heart. We need to allow our heart to be healed so that it is set free from powers of darkness. So God is out to heal all the broken-hearted people. Watu wote ambao pengine wamepondeka katika roho, watu wote ambao pengine wamepata majeraha, Mungu ako tayari kuweza kuwaondolea kule kupondeka. Ako tayari kuweza kuwaponya kutokana na majeraha ambayo wanaweza kuwa wamepitia, kutokana na vitu vyovyote ambavyo wanaweza kuwa wanaenda through. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapokuja pamoja tuanze kushughulika na kuomba pamoja na kuuliza ya kwamba Mungu aweza kutenda jambo fulani. Now, what makes one to be broken hearted? Ni vitu gani ambavyo vinafanya mtu akaweze kuwa amebondeka katika moyo? Kwa hivyo nataka tukaweze kuangalia those things that makes one to be broken hearted. Ya kwamba unapata ya kwamba umepondeka, umejeruhiwa. Kwa hivyo vitu gani ambavyo vinafanya? Number one is self mindset. Self mindset ni ile ambayo umejijengea fikra fulani, umejijengea mawazo fulani katika maisha yako. Na hapa unapata ya kwamba if you overlook yourself and think unworthy, you face a broken heart in your life. Kuna watu ambao mindset yao ama akili zao zinawaambia kwamba hawana uwezo wowote katika jamii, hawana uwezo wowote. Kwa mfano, wanafunzi wakiwa shuleni, kuna mwanafunzi ambaye anajua kwamba hakuna kitu anajua na hakuna kitu anaelewa. It is the same way when we come back to our Christian life. Unaenda kanisani but still you have a question mark about yourself that hakuna kitu unajua. You cannot believe in your own prayers, ya kwamba hata ukiomba Mungu hawezi kujibu. Kwa hivyo unakaa ukiwa tayari umeset the mindset. Na kwa hivyo kutokana na that mindset ulisha jaribu tayari kuondoa akili yako. Waweza kuwa ni mgonjwa, lakini in one way or another hujajipea imani na huja make any step. Hata unasema ya kwamba hata hospitali siendi because already you have decided na umesema kwamba it is impossible. So the impossibility is a self mindset. Yaani wewe mwenyewe umeweza kujipa ile hali ya kuona ya kwamba hayawezekani na haya mambo yatakuwa magumu. So you are broken hearted. You see yourself unworthy. Unajiona kwamba huwezi na hakuna jambo utafanya. So in the next thing that you are doing is that you are breaking your heart. We mwenyewe umepondeka katika moyo wako kwa sababu huna imani na huwezi kuona kile ambacho Mungu anaweza kutenda katika maisha yako. Hata sometimes we have some people unaweza hata wapeleka, anaweza kuwa mgonjwa akapelekwa hospitali, but the mindset yake tayari isha set ya kwamba hawezi kupona. So it is good that sometimes our mindset has broken our heart. Mioyo zetu zimepondeka kwa sababu tumeweza kuchukua akili zetu na kujiona hatuwezi. Tumechukua akili zetu na tumeona ya kwamba hata tukijaribu hatutaweza. So because you spoke it yourself, so you are broken in heart na huwezi kuendelea and you cannot make the next step. When you think negatively, you will cause negative minds that produces the negative acts. Wewe unapofikiria katika mfumo tunasema ya kwamba njia ya hasi, utamalizia katika matendo mabaya. Unatenda mambo unayoyatenda leo ambayo sio mazuri kwa sababu ya mawazo yako. Yaani your mindset imekuharibu, you are no longer the same person.
And you don't understand yourself. And that's why you find that most people wanalaumu watu kwa sababu wamepondeka ndani ya mioyo zao. Wewe mistake yote unaona unaweka kwa watu na kumbe ni yako. It is your mindset. You are broken in heart because you are not good in even planning, in doing things. There are people who are naturally poor. Even if they have money, they don't know how to use that money. Anakuwa na pesa, kesho hana because ame misuse the money because of the mindset. Mindset yake haina uwezo wa kuweza kufikiria the positivity on how to spend or use even money or how to spend or use something, your time. You are spending the whole of your time doing wrong things. So unapata ya kwamba you are destroyed. Number two, kitu ambacho kinafanya watu wanakuwa wamepondeka ni kwamba the ideas that are conceived in our minds. Conceiving a mind, idea in the mind, we call it, or I can call it the path of an idea. Jambo fulani kuzaliwa ndani ya akili zako. James chapter 1 verse 15 says, "Then when lust hath conceived, it bringeth forth sin, and sin when it is finished bringeth forth death." Halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikisha kukomaa huzaa mauti. Kwa hivyo kuna mauti ambayo yanapata watu kwa sababu ya an idea that has been conceived. What kind of idea that you are conceiving in your mind? Wakati unapotembea, we have different friends. Na ukiwa na marafiki, marafiki wanaweza kukupea some ideas, and those ideas that you have can break your heart. What kind of ideas do you want every time? Kwa mfano, huwa nahubiri nikisema the most affecting thing currently in the world, kuna kitu kinaitwa prophecy. Watu wengi wanatafuta unabii juu ya maisha yao, na manabii wanaelewa kile ambacho wewe unataka, na kwa hivyo watakuelezea vile unataka na vile uliwatafuta. Hawatakuelezea kile ambacho Mungu anaweza kuwa anazungumza juu ya maisha yako, because you yourself, you don't believe in yourself. You go and conceive other ideas. Kwa hivyo you are broken hearted, unachukia jirani yako because yule nabii alijua lazima umemtafuta kwa sababu unajua umerogwa, na kwa hivyo lazima jirani awekewe urogi ndipo yule mtu alipwe. Na kwa sababu umeambiwa hivyo, unaamini na una imani, lakini ukienda mahali ambapo unaambiwa jambo la ukweli utakataa, because you don't understand why they have not to tell you that there is witchcraft ambaye inakuhound in your life. Kwa hivyo ni vizuri wakati tunapozungumza haya maneno tukaweze kujua kwamba all these ideas ni mzuri. So people have conceived bad ideas in their life and it has broken their hearts completely. Watu wametembea na wamepata maneno. Hata marafiki zako ambao unatembea nao kuna maneno wanakuambia. So those ideas are conceived in your mind. Na zinapoingia zinakomaa, zinakuwa dhambi na baadaye zinazalisha kifo ndani ya maisha yako. Kuna mauti ndani ya maisha yako. So it is good that wakati wewe kama Mkristo unapoanza kutafuta na kujua ni mambo gani ambayo unapitia, kwanza kabisa uanze kujiuliza, what kind of information do you receive and how do you receive that information? What do you understand about the information ile ambayo unapokea? Don't just speak every information and keep it in your mind. Unaweza kukasirika na unakasirika because somebody amekuja tu na vitina. Vitina vinasababisha conceiving wrong information, na unakimbia nayo ukifikiria kwamba you are trying to defend yourself, you are trying to show somebody ya kwamba ameongea juu ya maisha yako, but it's not that way. So you need to give your life to God completely and entirely allow God to be part and parcel of your life. But in most cases kuna watu wanatafuta information from other people so that they can use it, so that they can use that information to start defending themselves. So you are brokenhearted because you like conceiving the negative information from people. So it is good wakati we are going on that we need to understand and pray to God that God can take over our lives. Then number three, we have what we call emotional stressors, like having grief, fear in life, extreme anger, surprises that are negative Or bitterness. So emotional stressors, hizi ni vitu ambavyo vinakufanya wewe unakuwa emotionally stressed. Yaani katika hali yako ya fikra, your feelings are affected because one, it can be because of strong the fear in life, the extreme anger. Uko na hasira nyingi kabisa, so you emotionally just act. You are heartbroken because one, you are angry. Uko na hasira kabisa, na so kuna wengine wanasema hii ni hasira ya kwetu, hii ni ya jamii yetu, but I want to let you know that anger ni mbaya, hasira inaua lakini haibebi. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kujua ya kwamba hizi vitu zote ambazo unaweza kuwa unafikiria juu yake hazina maana juu ya maisha yako. So ni vizuri that you do away with the extreme anger. You do away with some surprises that could be negative or something, even a positive one. It can emotionally affect you and heartbreak you. So watu wengi wako broken because they don't know how to control them. So all that ends up to cause physical torture, resulting to high blood pressure, stroke, diabetes, and many other sickness in our lives. So there are so very many emotional stressors. Na these emotional stressors zinasababisha mambo mengi katika maisha yetu. Kuna watu walipigwa na stroke because of a lot of emotional stressors. Wanafikiria sana. So you are heartbroken and you don't want to read the word of God. You don't want to console yourself and preach about what Christ can do in your life. Bado ume give up to na life, but you are emotionally stressed. So unapigwa na stress, unapigwa na stroke, unapigwa na diabetes, unapigwa na magonjwa. So it results in many sickness. So kama uko hapo na unanisikiliza na pengine you are heartbroken, know that heartbreaking, it leads to sickness. So physically it will affect you, emotionally it will affect you, and it will strike out and make you be disabled in all your activities. So ni vizuri ukaanze kufikiria on how to move out of it so that you accept that there is a challenge that you have. And after accepting, then you need now to start working on that challenge so that you can fight against those challenges that the devil might be bringing to your life. So it is very, very much important. Then number 4, we have anxiety. Anxiety in our daily activities. People are anxious about what is going on in their life. Saa hii ukiangalia katika nchi yetu hata vitu vinapanda bei, vinaendelea kuincrease hapa na pale. So if you are among the people who are making a lot of noise, ukiona vitu ikipanda, it also becomes even pressure on your side. Despite just that you are speaking, unless you settle down and start asking yourself, how will I go about with this? Because you will just make noise and at the end of the day, you get pressure. Alafu unajipata ya kwamba you are not in a right state. So very many people, when you are emotionally stricken, then you had a lot of anxiety. Sometimes you get that you remain in coma for some time. To remain in coma means you fail to make decisions. Hakuna decision utamake. Unakaa ukiwa unahangaika tu, ukiwa unazungumza tu peke yako. So sometimes people have started even walking on the road. Wanatembea kivyao tu na wanakuwa kama wamekuwa wazimu. So you find even somebody is walking on the road, anajizungumzia peke yake, haelewi nini kinaendelea mbele. All this is happening because kuna a lot of things that are happening in your life. The anxiety in our daily activities. People are anxious about their life. We need to hand over our anxiety to God. Kuna kitu ambacho tunatakana kufanya. If you are anxious about anything, then you need to make a prayer and supplication to God. Pray to God. Hand it over to God. Wachana na kung'ang'ana na vitu ambavyo vimekushinda. Just talk to God and think about what God can do. Because sometimes if you think more about tomorrow, then you might find it very difficult. Because of anxiety and other things, even people are committing suicide. Watu wanajaribu kunywa sumu, wanajaribu kujinyonga, wanajaribu kujiua. All this is happening because of a lot of anxiety, and we have not accepted what we are going through. So if we accept all that we are going through, then it becomes much more important than anything else. Then another thing that is making us face a lot of challenges is losing of your beloved one may make you to be broken hearted. Kuna wale watu ambao wako broken hearted because they lost their loved ones. Wamepoteza wale wapendwa wao. Na kwa hivyo unapompoteza mtu mpendwa wako, one may be broken hearted because they have lost, probably one can lose his parent, one can lose his brother, his sister, his friend or her friend, and all sort of things.
So wakati umempoteza mtu ambaye unampenda, you start finding that it starts to look like difficult. Na unaanza kuexperience a lot of challenges in life. Because one, you start having a lot of thinking, what will I do if you have lost your parent, if you have lost your brother, your sister, your friend, or a close person? You find that unaanza kuwa na a lot of things zinaanza kukuaffect. So inapo kuaffect, then inasababisha kitu ambacho kinaita you are broken hearted. You are not stable in life. Now what happens is that sometimes we need to believe, the Bible teaches us that amelaaniwa mtu ambaye anaamini katika mwanadamu mwenzake. That's why that cursed is the person who believes in another man. So you are cursed because you believe in another man. So unless you believe and know that God will be there forever, but you might not be there, or your friend might not be there, or your spouse might not be there. Because all this we need to accept and know that there are challenges that we are going through. And those are some of the most important things that we need to go through, we need to understand. So if you find this happening in your life, you find it starts to become very much difficult for you and for me. Another thing ambayo inafanyika is that experiencing failure throughout your life can make you broken hearted. Kuna watu ambao wamekuwa wanajaribu hapa na pale, anajaribu hiki kinashindikana, anajaribu kile kinashindikana. So amefika mahali na ameshindwa ni kitu gani ambacho kinaweza kufanywa ili akaweze kuondoka katika mitego ama katika mambo ambayo anapitia. So it is good that we need to pray, we need to welcome God, we need to accept that God can take over and become part and parcel of our lives katika mambo yote ambayo tunapitia. And one of the things that God wants us to do is that He wants us to understand that despite the fact that tumeweza kupitia katika hali ngumu na tumeweza kujaribu na tumekuwa tukishindwa, we can still come out and stand and win. So how can we come out, stand and win? We need to make prayers. We need to believe in God. We need to believe in this scripture that is teaching us that He healed the brokenhearted. Despite the fact that you have the wounds, He's going to bind your wounds. He's going to take over and He's going to be your God in everything that you do. Na kwa hivyo unapoyapitia haya yote, unaanza kuona ya kwamba kuna mambo ambayo Bwana anatenda katika maisha yako. Kwa hivyo chukua nafasi yako ukafikiri juu ya Kristo na ukampe maisha yako na ukamruhusu ili yeye akaweze kuwa ana kimbilio la maisha yako na katika mambo yote ambayo unapitia. Usihangaike ndugu yangu, usihangaike dada yangu, usihangaike mama yangu. Tafuta Mungu, anza kufikiri juu ya neno la Mungu. Chukua Biblia, omba, soma neno la Mungu. Mungu akaweze kukupea guidance. Seek the counsel of God. It is very, very much important kutafuta ushauri kutoka kwa Bwana, na waweza kuupata kwa kukaa na watu ambao wanajua neno la Mungu, watu ambao wanalielewa na wanatenda vile Mungu anahitaji katika maisha yako. There are many other factors that are making people mentally disturbed. In fact, kuna factors ambazo hata zinasababisha watu wanakuwa mentally disturbed, wanakuwa mentally, psychologically tortured because of the many things that we go through. And we are brokenhearted. Because of being brokenhearted, you are psychologically tortured. You are mentally disturbed. So you cannot stabilize and do the right thing. Kwa hivyo, the only thing you are supposed to do is that you need to pray to God. You need to welcome God. You need to think about God so that you can find a solution in that. Then another last thing that makes people have a broken heart is that trying to compete your neighbor, friend, sibling, relative, you want to be like them. Yaani wewe unaona jirani anafanya kitu fulani, ako na project, pia wewe unataka hiyo project ufanye. But hujui plani huyu mtu ako nayo. You are competing other people. Look at your financial status. Kuna watoto wengi, they are in universities, in colleges, even when they go to colleges, wanakutana na wenzao. The lifestyle mtu anaishi, wewe unataka kuishi lifestyle yake, na unajua kwenu kunakaa namna gani. So you want to behave like you are rich, and in real sense you are not.
Don't fake your lifestyle. Faking lifestyle imefanya watu wamekuwa wezi, wamekuwa wakora, and that one has made them do the wrong things. And that's why you find that wakati ninazungumzia juu ya broken hearted is that you start cheating, you start doing wrong things so that you can earn money. Na unaanza kufanya vitu kiholela kwa tabia mbaya, kwa njia mbaya. At the end of it, you start finding that you are not getting it right. So I want to advise you and I want to pray with you and ask you that don't try to compete your neighbor. Don't try to think that your neighbor has built a good house, you must build a house like that. Your neighbor has bought a vehicle, so you must buy a vehicle like that. It might look difficult for you. Unaweza kuanza na utamaliza because you are just competing with somebody. Kuna watu ambao kila wakati akiona fulani amenunua gari fulani, anakimbia ingine, anakimbia hii, anakimbia hii. Buying vehicles because your neighbor bought it, such competitions. Let us get out of competing, then siblings competing, then competitions among the people. Even relatives, they compete. Ya kwamba pia sisi tunaweza kuwa haya na haya. Sometimes unaweza pata hata fulani amesoma amekuwa daktari. So you want to force your child also to learn and become a doctor. Wakati unaona mambo haiwezekani, you are heartbroken. But there's something good that that child could do more than what you wanted to force your child to be. Because of just a neighbor, because of somebody's child that is a doctor, that somebody's child is an engineer. So you want to force your child also to be an engineer. It is good that we start moving out of such things. Kwa hivyo ningependa kuchukua nafasi hii tukaweze kuomba pamoja nawe kama wewe uko hapo na pengine you are facing a lot of challenges and you are thinking that you can pray together with me. It is good. But next time when we meet, tutakuwa tunaangalia when you are broken hearted, what you should do and what you should know. Vitu ambavyo unatakana kujua, ni nini unatakana kufanya kama you are broken hearted. So if you are broken hearted today, you need to make a follow-up of these preachings, because I will continue and we will be looking at when you are broken-hearted, you should know the following things. Vitu ambavyo unatakana kujua, vitu ambavyo unatakana kufanya, and ili moyo wako ukaweze kupona, so that you can get out of all these things. So people who are having a lot of competition in life, people who are having a lot of thoughts in life, watu ambao hawajaruhusu Mungu kuingia katika akili zao, wamesababisha madhara juu ya afya yao, wamesababisha madhara juu ya ndoa zao. Pengine wewe ni mke wa mtu, lakini unalazimisha mume wako akuwe kama yule wa jirani. So it becomes very difficult if you want things to move like what is happening at the neighbor's place. So let us accommodate the ideas and accept what we are going through first. Then after accepting, we are going to heal our hearts. Kwa hivyo nataka kukaribisha tukaweze kuomba pamoja. Baba, katika jina la Yesu nasema asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ananisikiliza kwa hiki kipindi. Nataka kuomba kwa ajili ya huyo mzee, yule mama, yule kijana ambaye ananisikiliza wakati ninapohubiri injili hii. Yule ambaye alikuwa amepondeka katika moyo wake na yule ambaye alikuwa amejeruhiwa kwa moyo wake. Siku ya leo nataka kukaribisha ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaponya kila aina ya majeraha, kila aina ya moyo ambao umepondeka. Mambo yote ambayo wamekuwa wanapitia, Mfalme, nataka kuomba ya kwamba yakaweze kuwa yale ambayo yatawawezesha kupitia kwa neno hili wakaweze kuondoka na wakaweze kukubali neno lako katika maisha yao. Nasema asante kwa sababu ya jamii zao na kwa sababu ya mambo yote ambayo wanapitia. Ukawabariki, ukawainue na ukasimame pamoja nao na ukawafunze njia zako ili ukaweze kuwaponya kutokana na nguvu zote za ibilisi ambazo zinawaandama. Nasema asante maana unaweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wacha Mungu akaweze kuwabariki.